Tukijifunza vimiminika ambavyo havisogei na vile vile msukumo wa hewa ambao haufanyaje, haujongei. Sasa tuangalie basi leo nini kitatokea kama kimiminika kikiwa kinajongea au kikiwa katika mwendo. Umeelewa? Mfano hapo nikachora bomba langu hapo. Nikachora bomba langu hapo. Nikachora bomba langu hapo. Hapo ndio sehemu bomba langu. Huku ni sehemu ya pili ya bomba langu. Baada ya kuchora bomba hilo, naomba unisikilize kwa makini. Baada ya kuchora bomba langu hilo, nitaweka maji huko ndani. Nitaweka kimiminika chochote huko ndani, lakini wacha niweke nini? Niweke maji kwenye hilo bomba langu. Nimeweka maji. Baada ya kuweka maji sasa, niseme labda hili ni eneo la kwanza au eneo la ndani ambalo nikaliita ni AE, eneo letu la ndani hapo, si ndio? Eneo letu ambalo tutamimina maji sasa. Na huku upande wetu wa kulia tutaita ni eneo la nje, ambayo ni eneo ambao maji yatakuwa yanamwagika au sehemu ambayo maji yatakuwa yanatoka nje. Tunaona sasa hilo bomba letu alibadiliki, si ndio? Tuseme mfano sasa hapo tumeweka maji, si ndio? Ujazo, tuseme ujazo wetu, tuseme ujazo wetu hapo tukaweka maji. Na hayo maji kumbuka yako katika nini? Mwendo. Maji yetu au kimiminika chetu hicho kipo katika nini? Katika mwendo. Kwa hiyo tutaanzia hapo mdomoni hapo. Hapo sehemu maji yetu yatakapo pita. Tuseme labda maji yetu yatapita mpaka yatafika hapo. Maji yetu yatapita mpaka yatafika hapo. Baada ya hapo tutasema ni yametoa nini? Mwendo au umbali, ambao umbali wetu ni sawasawa na mwendo kasi tuzidishe na muda. Mwendo kasi tuzidishe kwa muda, ambao tunaona kwamba ndio umbali wetu ambao maji yetu yatakuwa yametembea. Umeshanielewa? Sasa tuangalie hapo hicho kisehemu chetu hapo ambacho nakionesha oneshea hapo, ndipo sehemu maji yetu yalivyokuwa yakisogea mpaka yakafika hapo. Kwa hiyo tunaona basi hapo tutasema huo mwendo kasi huo tuzidishe kwa muda. Mwendo kasi huo tuzidishe kwa muda. Tunaona kwamba maji yetu hapo yatakuwa yako kwenye mwendo, na huo mwendo utakuwa umepewa na muda maalum, au utakuwa maji yetu yanasafiri kwa muda maalum, kwa sababu nimeambia kwamba kimiminika chetu hichi kipo kwenye nini? Kipo kwenye mwendo. Naomba mnielewe hapo. Kwa hiyo sasa tuangalie hapo. Kwa hiyo basi tunaona huo mwendo wetu wa ndani, mwendo wetu wa ndani wa hayo maji, si ndio? Mwendo wetu wa ndani wa hayo maji hapo yanapoanzia hapo, hapo ninapo waonesha hapo na hapo baoni hapo. Umeona vizuri? Ngoja niwachore kwa rangi tofauti. Hapo yalipoanzia mpaka yakafikia hapo, ndio maana tukaandika ni sawasawa na hiyo V E. Kwa hiyo ni sawasawa basi na eneo la ndani, ni sawasawa na eneo la ndani tuzidishe na mwendo kasi, na vile vile tuzidishe na nini? Na muda uliotumika. Tuzidishe na mwendo kasi na vile vile tuzidishe na muda uliotumika. Tuzidishe na muda uliotumika. Tunaona hapo bomba letu halibadiliki. Sasa nini ujazo wa hilo bomba letu? Nini ujazo wa hilo bomba letu? Ndio swali la kujiuliza hilo, ujazo wa bomba letu. Na vile vile basi tunaona kwamba ili eneo la kwanza ni sawa na lile eneo letu la pili, si ndio? Kwa hiyo tutasema ujazo wetu wa nje, ujazo wetu wa nje. Manake tunaona hapa ujazo wetu wa nje ni sawasawa na ujazo wetu wa ndani, si ndio? Ujazo wetu wa ndani ni sawasawa na ujazo wetu wa nje. Hii ni kwa sababu tunaona kwamba bomba letu halibadiliki, na maji yatakayomiminwa hapa ndiyo maji yatakayoenda kumwagika katika eneo letu la nje pale. Ndiyo maana nikawa nawaambia kwamba bomba letu halibadiliki. Kwa hiyo tuangalie ujazo. Na vile vile tunaona kwamba hichi kimiminika chetu hakiwezi kubadilisha nini ujazo, si ndio? Hakiwezi kubadilisha nini ujazo. Kwa hiyo tunaona hapo kwenye hilo bomba letu kuna kuwa pako wazi. Kwa hiyo maji yetu yanaweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kusogea, hamna kitu chochote kinachozuia. Ndio maana tukaita nini lamina, si ndio? Kwa hiyo hamna kitu chochote kinachoweza Kuzuia hicho kimiminika chetu kisiweze kujongea. Kwa hiyo ndiyo maana hapo kuna nafasi kubwa ambayo kimiminika chetu kina uwezo wa kujongea kwenda mpaka eneo letu kule la mwisho ambalo ni eneo la nje. Sasa baada ya hapo tuangalie, ndio maana nikawaambia sasa katika eneo letu hilo la kwanza ni sawasawa na hili eneo letu huku la pili au eneo letu la nje ambayo ni hiyo AO, si ndio? Sasa hebu tena tuangalie huo ujazo wa eneo letu la nini, tuangalie ujazo wa sehemu yetu hiyo ya pili. Mfano hapo tukachora hapo labda ni eneo hilo, si ndio? Eneo letu hilo, angalia kwa makini huko mwisho ambapo ni eneo letu la nje. Baada ya kumimina maji, eneo letu la nje hapo ni sawasawa basi, ambayo hiyo VO ni ujazo wa eneo letu la nje, si ndio? Ambao ni sawasawa na hiyo VO tuzidishe kwa muda. Muda tunaona wote muda wetu ni sawa, si ndio? Muda ni sawa, ndio maana hapa tukazidisha kwa t. Kwa hiyo muda wa eneo letu la nje na eneo la kwanza ni sawa. Kwa hiyo hapo tutazidisha kwa muda. Kwa hiyo VO ni sawasawa na AO tuzidishe kwa VO na vile vile tuzidishe kwa nini? Kwa ule muda wetu. Tuzidishe kwa ule muda wetu. Umeshanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hapo tunaona kwamba hapo haya maji yetu yana uwezo wa kusafiri na mpaka kufikia hapo. Na ikifikia hapo mwisho tunaona kwamba maji yetu yanafanyaje? Yanamwagika hapo. Kifikia hapo tunaona kwamba maji yetu yanafanyaje? Maji yetu yanakuwa yana uwezo wa kufanyaje? Ya kumwagika. Ndio maana nikwambia ni mlingano unaoendelea. Kwa hiyo tukichukua EVE ambayo tutachukua ni AE tuzidishe kwa VE tuzidishe kwa nini? Kwa ule muda wetu, ni sawa sawa basi na AO tuzidishe kwa VO na tuzidishe kwa nini? Kwa ule muda wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa eneo letu la kwanza ni sawa sawa na lile eneo letu la pili, au eneo la ndani ni sawa sawa na eneo la nje. Kwa hiyo AE tutazidisha kwa VE tutoe samani ni sawa sawa na AO tuzidishe kwa VO. Kwa hiyo mmeshanielewa hapo. Kwa hiyo hapa tunaangalia basi ni jinsi gani hiyo milinganyo yetu inavyoweza kufanyaje kulandana. Kwa hiyo tunaona hapo, tukiangalia hapo tunaona ni jinsi gani basi ujazo wa kwanza unavo samani, tunaona kwamba eneo letu la kwanza linavyoweza kuwa sawa na eneo letu la pili. Eneo letu la kwanza linaweza kuwa sawa na eneo letu la pili. Kwa hiyo basi VE tukigawanya kwa T, VE tukigawanya kwa T. Kumbuka VE tulivyozungumzia hapa mwanzo, VE tugawanye kwa muda. Umeelewa? Ni kwamba huu ujazo wetu wa maji hapa ikiwa yanatembea hapo mwanzo hapo ni sawasawa na yale maji yanayoenda kule mwisho au maji yanayomwagika. Kwa hiyo hapo basi tutaita ni mfululizo wa mabadiliko. Ni tutaita nini? Ni mfululizo wa mabadiliko. Mmeshanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo VE tukigawanya kwa T tunauita ni nini? Mfululizo wa mabadiliko. Ndio maana nikawaambia kwamba mlinganyo wetu ni milinganyo ambao inaendelea. Ngoja nifute niendelee kuwatolea mfano mwingine ili muweze kuelewa, si ndio? Kwa hiyo V tugawanye kwa T nimesema ni mfululizo wa mabadiliko, si ndio? Ambao ni sawasawa na R M kipeo cha tatu tugawanye kwa S, M kipeo cha tatu tugawanye kwa S. Kwa hiyo AE tuzidishe kwa VE ni sawasawa na AO tuzidishe kwa VO. Umeona hapo? Ndio maana nikwambia eneo la kwanza ni sawasawa na eneo la pili, si ndio? Au ninaweza basi nikawaambia tena, hii mlinganyo wetu ndio tutatumia kipindi kijacho kutafuta